Ni swali ambalo kila mmoja anapata kujiuliza kwa nini mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto hazijawahi kuiva, yani hawapatani. Hiyo ni kweli kabisa, hata sisi wenyewe tunajionea kupitia Instagram. Mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa akionyesha sapoti kubwa sana kwa wajukuu wake. Kwa mfano Tiffah huwa anapostiwa sana kupitia akaunti ya Instagram ya mama mzazi wa Diamond, na vile vile Nillan pia anapostiwa sana kupitia akaunti ya mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini ukija kwa mtoto wa Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Dylan, hata iwe siku ya birthday yake, basi mama mzazi wa Diamond Platnumz hajawahi kumposti Dylan. Ni siku za nyuma sana, mwaka jana hivi 2018 mwezi wa 8 hivi, mama mzazi wa Diamond alijaribu kidogo kuwa karibu na Dylan, lakini baada ya hapo hatujaona picha, hatujaona video zozote zikimuonesha mama mzazi wa Diamond akiwa karibu na Dylan. Sasa watu wengi Instagram wanajiuliza kuna nini haswa ambacho mama mzazi wa Diamond na Hamisa walifanyiana. Of course kuna sababu mbalimbali ambazo watu wanahisi kwamba huenda hizo ndio sababu kubwa za chuki ya mama mzazi wa Diamond pamoja na Hamisa Mobetto. Kuna sababu ya kwanza ni pale ambapo Hamisa Mobetto alipata kumuitia mama mzazi wa Diamond Platnumz Shiwaladu pale hospitalini, lakini pia ile siku ambayo Mange Kimambi moja kwa moja kupitia Instagram alipata kufichua siri kwamba mama mzazi wa Diamond Platnumz ana mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Uncle Shamte. Inasemekana kwamba huyo Uncle Shamte tayari alishawahi kuwa na mahusiano ya zamani na mama mzazi wa Hamisa Mobetto. Hivyo basi mama mzazi wa Hamisa Mobetto na mama mzazi wa Diamond Platnumz wameshare bwana mmoja anajulikana kwa jina la Uncle Shamte. Sasa watu wanahisi kwamba huenda hizo ndio sababu kubwa sana ambazo mama mzazi wa Diamond Platnumz kamwe hawezi kuelewana na Hamisa Mobetto. Lakini siku ya 40 ya Nillan inakaribia sasa hivi, na watu wengi walikuwa wanatarajia kumuona kwamba Hamisa Mobetto anampeleka Dylan kwenye hiyo sherehe, kwani inasemekana watoto wote watakuwepo kwenye 40 ya Nasibu mtoto wa Tanasha Donna. Lakini kupitia mtandao wa Instagram siku ya jana, mama mzazi wa Diamond Platnumz amekuwa akiposti video mbalimbali kwa namna moja au nyingine. Zile video pamoja na posti za mama mzazi wa Diamond Platnumz zilikuwa ni majungu. Sasa hayo majungu watu wengi sana wanahisi kwamba huenda yalikuwa ni moja kwa moja yanamlenga Hamisa Mobetto. Kuna video moja ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz aliposti ikionyesha nyumbani kwake hapo Madale, lakini kwa chini pale alisema kwamba jamani, nimefukuzwa kodi, naombeni sana msamaria mwema yoyote yule aweze kunilipia kodi. Asipoweza kunilipia kodi, basi mimi moja kwa moja nitaenda Kigoma. Basi baada ya hiyo video kuposti mama Diamond Platnumz, watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini mama mzazi wa Diamond Platnumz aweze kuongea maneno yale. Lakini pia kuna picha nyingine ambayo mama Diamond Platnumz akapata kuposti tena akasema, jamani, nimemtukana yule ambaye ananilipia kodi. Kweli kabisa safari ya Kigoma inanukia. Hayo ni maneno ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz anayeongea. Lakini ukijaribu kudefine hayo maneno ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, moja kwa moja watu wengi wanahisi kwamba Hamisa Mobetto pale ambapo alikuwa anaishi, na ilisemekana kwamba Diamond Platnumz ndiye ambaye alikuwa anamlipia kodi ya milioni 1 kwa mwezi na milioni 6 kwa miezi 6. Watu wengi wanasema kwamba sasa hivi Diamond Platnumz ameacha kumlipia Hamisa Mobetto kodi. Sasa ni sababu gani ambayo Diamond Platnumz ameacha kumlipia Hamisa Mobetto kodi? Ni pale ambapo mama Diamond Platnumz amesema nimemtukana msamaria mwema, kwamba inasemekana Hamisa Mobetto amemtukana Diamond Platnumz, ndio sababu ya Diamond kutomlipia kodi. Hayo ni mambo ambayo yanatafsiriwa hivyo kupitia mtandao wa Instagram. Lakini watu wengi sana tulihisi kwamba hizo ni fununu tu, hakuna ugomvi wowote kati ya mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Hamisa, kwani siku ya jana hiyo hiyo watu wengi wakahisi kwamba kuna ugomvi tena kati ya Tanasha Donna pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini siku ya leo Hamisa Mobetto amepata kuandika jambo moja. Kikweli kabisa watu wanahisi kwamba kweli kuna kitu kati ya Hamisa Mobetto pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto ameposti video moja kupitia Instagram ikimuonesha msichana mrembo kweli kweli, sura nzuri, mapaja mazuri kabisa. Kwa namna moja au nyingine, msanii Diamond Platnumz akiona pale lazima apagawe kidogo. Hamisa Mobetto kwenye caption ya hiyo video amepata kuandika maneno yafuatayo. Amesema, who is going to handle me? Handle me? Who is going to handle me? Kwa namna moja au nyingine amesema, nani anaweza kuniweza mtu kama mimi? Unaweza kuniweza? Hapana, sidhani kama unaweza kuniweza. Lugha rahisi kabisa kwa Kiswahili. Unajua Kiingereza kukitoka kwa Kiswahili ni ugumu fulani hivi, lakini kwa namna moja au nyingine wadaku tunaweza tukasema kwamba Hamisa Mobetto amesema anajiweza yeye kama yeye na mama Diamond Platnumz hamuwezi. Hayo ni mambo ambayo watu tumetafsiri moja kwa moja kupitia akaunti ya Instagram. Sasa ni nini hasa ambacho kimepata kutokea sana? Sisi na wewe bado hatujajua chanzo kamili cha ugomvi wa Hamisa pamoja na mama mzazi wa Diamond, lakini ndo hivyo tena, Hamisa amesema ni nani anaweza kunihendo mimi? Hakuna ambaye anaweza kunihendo mimi. Hamisa Mobetto anafahamika kabisa ni mtu ambaye ana madili mbalimbali, ana pesa nyingi, na last week Hamisa Mobetto alipata kumnunulia mama yake mzazi gari aina ya Alphard. Ni gari ambayo inacheza kwenye thamani ya milioni 16 kama sikosei, kama sio milioni 17, basi ni milioni 16. Na Hamisa Mobetto inaonekana na hela, lakini mama Diamond Platnumz kwa jinsi ambavyo alikuwa na posti anasema kwamba amefukuzwa kodi. I say mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Diamond mwenyewe hajapata kufunguka, yuko busy na maandalizi ya 40 ya mtoto wake ambayo itafanyika hivi karibuni. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana ambaye umetoa support yako kubwa na kutazama video hii. Asante sana, endelea kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Mungu akubariki sana.
Touch of Star.